Mbaga mbio akatoka chumbani kwa Nana, akafungua mlango kisha haraka akaufunga. Akafungua lango kuu la kuingia selo 767, akatoka na kulifunga. Moja kwa moja akaelekea ofisini kwa mkuu wa huduma gerezani ili kujua nini kimetokea, Nana yupo wapi. Alipofika ofisini kwa mkuu wa huduma gerezani, akakuta ofisi imefungwa na mkuu wa huduma hayupo. Kidogo akasikia sauti inasema naye ikimwambia, naye yupo ofisini kwako kule, anakusubiri, alikuwa anakutafuta. Ilikuwa ni sauti ya askari magereza ikimjulisha Mbaga alipo mkuu wa huduma gerezani. Mbaga mbio akaelekea ofisini kwake. Alipofika akamkuta mkuu wa huduma gerezani amesimama nje ya mlango wa ofisi yake. Kabla Mbaga hajazungumza chochote, mkuu wa huduma gerezani akamuuliza Mbaga, mfungwa 017 DS umempatia counseling gani? Mbaga kwa shauku akauliza, kwa nini mkuu? Mkuu wa huduma gerezani akamwambia, asubuhi alipopelekewa chai amekutwa kwenye hali mbaya, presha yake ilikuwa juu sana. Inavyoonekana alikaa muda mrefu katika hali hiyo bila msaada na hakuweza kubonyeza kitufe cha dharura. Yupo hospitalini kule, lakini hali yake bado haijakaa sawa. Mbaga cha kwanza kabisa akauliza, uwezekano wa kupona upo? Mkuu wa huduma gerezani akamwambia, nenda kaonane na daktari, alikuwa anakutafuta, anataka kuzungumza na wewe. Mbaga bila kupoteza muda akatoka na kuelekea hospitali. Ni hospitali ya gereza ambayo ipo ndani ya gereza. Mbaga alipofika akaenda kukutana na daktari. Daktari bila kuzungumza chochote akampatia Mbaga karatasi. Mbaga akaifungua ile karatasi kuiangalia. Alipoiangalia akakuta ni ile karatasi aliyopewa na profesa aipenyeze mlangoni kwa Nana. Daktari akamwambia, nina hofu hii ndiyo imepelekea hali ambayo Nancy anayo. Inavyoonekana alishtuka sana baada ya kupata ujumbe huu, au alipoupata aliwaza sana kuliko kawaida, ikampelekea presha yake kupanda sana, na akakaa katika hali hiyo bila msaada kwa muda mrefu. Angeendelea na hali aliyokuwa nayo kwa dakika 20 tu zaidi angekufa. Mbaga akamuuliza dokta, atapona? Dokta akamwambia, kwa sasa kidogo anaendelea vizuri, tunaweza kwenda kumuona. Mbaga na dokta wakainuka na kwenda katika chumba alichopumzishwa Nana. Walipoingia, Nana alikuwa amelala, amefumba macho. Wakasogelea kitanda karibu. Dokta akamwambia Mbaga, alikuwa macho, nadhani atakuwa amepumzika. Nana aliposikia sauti ya dokta anazungumza, akafumbua macho. Alipomuona tu Mbaga akaanza kuongea kwa sauti ya juu akisema, umekuja mpaka huku Mbaga, sihitaji msaada wako, toka, ondoka, niache, naomba unia. Akashindwa kuongea, akawa anahema kwa nguvu. Dokta akamwambia Mbaga, tafadhali ondoka, nenda, mwache apumzike. Akamwambia huku anamshika mkono kutoka naye nje ya kile chumba. Mbaga akamwambia dokta, sawa, haina shida, nipo ofisini kwangu, ukiona hali yoyote ya tofauti nijulishe tafadhali. Dokta akamwambia sawa, ila nikuombe jambo, usije kumuona mpaka nitakapokuruhusu. Kwa sasa mwache apumzike kidogo. Mbaga akasema sawa. Basi Mbaga akaondoka na kurudi ofisini kwake. Alipofika akakaa kwenye kiti, akawa anatafakari, akajiambia kuna uwezekano mkubwa mali zipo kweli kwenye kaburi la mama yake Nana, au kama hazipo basi kuna taarifa inayohusu mali hizo. Mbaga akajiambia kama Lomba atafanikiwa kujua alipozikwa mama yake Nana, anaweza kufanikiwa kuzipata mali. Mbaga akajiambia inabidi afanye uchunguzi wa kina kufahamu lilipo kaburi la mama yake Nana haraka iwezekanavyo. Mbaga akatoka ofisini kwake na kuelekea selo 767. Alipofika akaingia ndani, kisha moja kwa moja akaelekea chumbani kwa Jojo. Alipofika akamkuta Jojo amekaa chini. Jojo alipomuona Mbaga Akatabasamu huku anamwambia, naona umeona urudi kuchukua nilichotaka kukupa. Mbaga akamwambia, sikia, hali ya Nana si nzuri na leo ndiyo siku yake ya kifo, lakini hajaamka sawa kisaikolojia. Nataka nimuweke sawa kabla jioni haijafika, sababu usiku wa leo ndio muda wa kifo chake. Sasa nataka tuingie deal, tukubaliane. Kama utakuwa na taarifa ninayoitaka, bila shaka unamjua Nana na familia yake. Uliniomba kuonana na Nana kwa mara nyingine, nitakupeleka uonane naye kama tu utaweza kunieleza baadhi ya taarifa kuhusu familia yake. Jojo akauliza, taarifa gani? Familia yake yote iliteketea kwa moto, wakafa watu wanne, baba yake mzazi, bibi yake mzaa baba na wadogo zake wawili. Kwa bahati nzuri yeye na mama yake walikuwa wamesafiri. Mbaga akauliza, kwa hiyo familia nzima wapo hai, yeye na mama yake tu? Jojo akasema mama yake alifariki mwaka juzi kwenye ajali ya meli, lakini kwa bahati mbaya mwili wake haukuonekana mpaka leo. Mbaga akauliza, kwa hiyo hakuzikwa? Jojo akamwambia hakuzikwa, na hilo lilimuathiri sana Nana kisaikolojia. Mbaga akamwambia okay, nashukuru. Hali yake sio nzuri kama nilivyokuambia, lakini nitahakikisha kabla ya usiku wa leo nitakukutanisha naye. Mbaga akapiga hatua na kuondoka. Alipotoka Mbaga moja kwa moja akaelekea ofisini kwake. Alipofika ofisini akakaa kwenye kiti, akajiambia kweli zilipo mali ni Nana pekee ndiyo anapajua, ni ngumu sana kuzipata. Basi profesa akapewa mahitaji yake yote aliyoyahitaji, na siku ile ya tatu na ya mwisho kutumia mahitaji waliyoyaomba ikaisha. Siku ya nne ikafika. Kwa mujibu wa ratiba ya siku ya nne na ya tano ni siku kwa ajili ya kuandika wosia kwa familia. Nana bado yupo hospitali. Basi siku hizi mbili za kuandika wosia nazo zikapita, yani siku ya nne na ya tano ya wiki ya mwisho. Kwa siku hizi mbili zote Mbaga hakukanyaga kabisa selo 767 wala hospitali, akawa anaishia ofisini tu, huku Jojo na profesa kila mmoja akawa ana hamu ya kuonana na Mbaga ili ajue nini kinaendelea, sababu kila mmoja ana hofu na shauku ya kutaka kujua. Nancy alipewa adhabu yake ya kifo siku ile ya tatu kama Mbaga alivyoeleza. Basi selo 767 ikawa imetawaliwa na huzuni na sintofahamu. Jojo na profesa, ratiba iliendelea kama kawaida, pamoja na kwamba Mbaga hakukanyaga vyumbani kwao, lakini walipewa karatasi kwa msaada wa mwanasheria wakaandika wosia. Basi siku ya sita ikafika, siku ambayo kitaratibu na kiratiba ni siku ya kupata msaada wa kiroho, kutubu na kujaza fomu ya kuchagua aina ya kifo. Mbaga akapewa taarifa kuwa viongozi wa kiroho wamefika, akiwemo mchungaji Mwanja. Kabla ya chochote, Mbaga akaomba kuzungumza na mchungaji Mwanja. Basi mchungaji akapelekwa ofisini kwa Mbaga. Alipofika Mbaga akajitambulisha majina yake na kazi yake pale gerezani. Kisha akamwambia mchungaji, kwa bahati mbaya ameshindwa kuendelea na kazi yake kwa Nancy, sababu Nancy hamuamini kabisa. Mbaga akamwambia mchungaji, kesho itakuwa ni siku ya mwisho ya Nana kuishi hapa duniani. Kesho kutwa atauliwa. Ratiba ya leo ambayo pia ndiyo jukumu lako ni kutoa msaada wa kiroho, kumsimamia afanye sala ya toba na kumkabidhi fomu ya kuchagua aina ya kifo, ajaze na kusaini. Nikuombe jambo mchungaji, mimi siruhusiwi kufika alipo sababu yupo hospitali. Presha yake ilikuwa juu na hataki kabisa kuniona. Ukifika kwa Nana, naomba umwambie Mbaga anakuuliza, una uhakika kifo ndiyo chaguo salama zaidi kwako? Sababu kama sio, muda umeisha. Mchungaji akasema kumuuliza Mbaga anaendelea vizuri, lakini Mbaga akamwambia yupo sawa kwa sasa, amepumzishwa tu kule ili aendelee kuwa sawa zaidi. Tafadhali sana naomba uniulizie hilo swali utakapofika.
Mchungaji akamwambia usijali. Basi Mbaga akampa mchungaji fomu ya aina ya kifo, kisha akamwambia aliyekuleta hapa ofisini kwangu atakupeleka alipo Nana. Basi mchungaji akatoka na kuelekea hospitali, chumba alichopumzishwa Nana. Alipofika Nana alipomuona mchungaji akamwambia, imekuwaje umekuja tena baba mchungaji? Mchungaji akamwambia, nimepewa jukumu la kuja kukupa msaada wa kiroho na kukamilisha ratiba yote ya leo kwa ujumla wake. Nana akaanza kulia. Mchungaji akamwambia, usilie Nana, huu ni msimamo uliouchagua wewe mwenyewe. Usilie, simamia msimamo wako. Nilikuambia uhuru ni wako. Sikia, kuna swali nimetumwa nikuulize, naomba unijibu ili tuendelee na ratiba. Nipo hapa kwa muda maalum, si unajua taratibu za gereza? Nana akamuuliza mchungaji kwa shauku, swali gani? Mchungaji akamwambia, Mbaga anakuuliza, una uhakika kifo ndiyo chaguo salama zaidi kwako? Sababu kama sio, jua muda umeisha. Nana huku analia akamwambia mchungaji, nilishakueleza kuhusu hili. Mchungaji, achana naye huyo, mimi nimechagua kifo, tuendelee na ratiba tafadhali. Basi mchungaji na Nana wakaendelea na ratiba zote za siku ya sita kama ilivyoelekezwa. Kisha mchungaji akaagana na Nana, kila mmoja akawa analia kwa uchungu. Mchungaji akatoka na kuondoka, akaenda ofisini kwa Mbaga kupeleka jibu. Mbaga alipoelezwa jibu alisikitika na kuumia sana, akawa hana raha. Basi akarudi nyumbani kwake, akachukua pombe kali, akanywa sana, akanywa mpaka akalala. Asubuhi ya siku ya saba na ya mwisho ya wiki ya mwisho ikafika. Kwa mujibu wa ratiba, siku hii ni siku ya kuagana na ndugu wa karibu ambao kila mfungwa alikuwa amewaandika kwenye fomu yake ya kujisajili gerezani. Nana alimwandika mchungaji Mwanja. Basi ndugu akawa wamesha wasili. Mbaga akawa bado yupo nyumbani kwake, amelewa, amelala usingizi wa pombe. Ghafla akasikia mlango wake unagongwa. Kuinuka kufungua ni dokta. Dokta akamwambia kuna jambo la dharura na kuomba haraka hospitali. Mbaga bila kuoga wala kufanya chochote akatoka kama alivyo. Wakaongozana na dokta mpaka kwenye chumba alichopumzishwa Nana. Walipoingia akamkuta Nana akiwa kitandani na mchungaji Mwanja akiwa amesimama pembeni ya kitanda. Dokta akasema, niliwaambia tunalazimika kumuhusisha Mbaga sababu yeye ndiye mwanasaikolojia mwenye jukumu la kuwasimamia hawa wafungwa wanaosubiri adhabu yao ya kifo. Jamani, nimewaambia kuna jambo, na hili jambo limelazimisha niwaeleze mkiwa wote, sababu ni jambo la kushangaza. Nilikuwa nakamilisha kujaza fomu ya afya kwa ajili ya kuandika ripoti ya kuruhusu utekelezaji wa adhabu ya kifo kwa Nana. Baada ya kufanya vipimo, nimekuta Nana ana ujauzito wa wiki 2.
MwambaFix.